Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini limepinga mswada wa fedha mwaka 2026 likidai kuwa mswada huo haulindi watu wanaoishi katika hali ngumu kwa vile unalenga kupanua wigo wa kodi.
Walipofika mbele ya kamati ya fedha ya Bunge la Taifa, makasisi hao walitaka mswada huo uondolewe na mikakati mipya ya ushuru iliyopendekezwa ifanyiwe marekebisho.
Kampuni za mawasiliano ya simu pia zilielezea kutoridhishwa na kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa za simu zinazoagizwa kutoka nje kutoka asilimia 10 hadi asilimia 25.
Katika siku ya sita ya kuwashirikisha wadau mbalimbali kutoa maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2026, kamati ya bunge la kitaifa ilipokea maoni kutoka kwa viongozi wa kidini. Kanisa la Kianglikana nchini likiongozwa na Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit na Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini waliibua wasiwasi kuhusu kutokuwepo kwa unafuu wa maana wa malipo ya ushuru kuambatana na pesa unazopata, huku wakiunga mkono pendekezo la chama cha mabenki nchini la kupunguzwa kwa asilimia 5 kwa malipo hayo ya ushuru kuambatana na pesa unazolipwa almaarufu PAYE katika makundi yote ya kodi. Makasisi hawa ambao walitaka mswada wa fedha wa 2026 uondolewe walionya kwamba kodi hizo zitaongeza mfumuko wa bei na kuzidisha gharama ya maisha kwa familia zilizo katika hali gumu ya maisha.
The NCCK recommends that the Finance Bill 2026 be withdrawn for a people-centered overhaul or substantially amended because it raises taxes and expands enforcement powers without sufficient expenditure control.
The church also calls for stronger action against corruption and custom leakages instead of overburdening small traders with excessive taxation.
Viongozi hao wa kidini sasa wanataka serikali kufanya tathmini ya kina ya athari za kiuchumi kabla ya kutekeleza kodi zinazoathiri mafuta, usafiri na mifumo ya kidijitali.
Mr. Chair, we urge that you kindly protect faith-based institutions, the charitable and non-profit work, which rely on donations from individuals and institutions that have already paid taxes.
Maoni sawa na hayo ya kukosa kuridhika na mifumo mipya ya ushuru iliyopendekezwa yalitolewa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye alishinikiza kuondolewa kwa ushuru katika bidhaa za mafuta.
There we have a 74 shillings opportunity plus a 17 shillings opportunity to do something at the pump price. And therefore, I want to dissuade all of us when we say an oil producing country is a price taker. I agree in terms of landing cost, but there is a lot we can do in terms of our taxes and levies, which account for a lot.
Kamati ya fedha ya bunge la kitaifa sasa inatarajiwa kuzuru kaunti 15 ili kuwashirikisha wananchi kutoa maoni kuhusiana na mikakati mpya inayopendekezwa ya kuiwezesha serikali kukusanya mapato zaidi. Gichuki Wachira, Darubini.